The way the CS for finance said that, okay, if you reduce the corruption by half, I would suggest that even though there is corruption, at least we see something trickling to us. Yeah, trickling down. Just imagine, for instance, if the government invests in subsidies, I mean, I can go about my business, I can go about purchasing things that I value in my life, the things like food, things like housing, the things like my clothing. If it is reduced, I won't be bothered with what's happening up there, because at the end of the day, even if corruption is up there, but I'm continuing with my life as normal. But now you find that up there, they are taking money. There's nothing reaching us down here. Now we end up being frustrated by poverty, not because we cannot earn, but because even the small that we are getting, they are taking and they are doing nothing, completely nothing with it. So I would suggest that the government to take the initiative, that initiative to just do something that can be able to ensure that our life is a bit easier and invest in subsidies that will help us, the normal folk.
Thank you so much.
Yes, thank you.
Thank you so much. Thank you so much. I'm also joined by another Kenyan who wants to say a thing or two concerning the budget. Majina yako ni nani na karibu sana.
Okay, majina yangu ni Collins Nyangena Bosira. I'm from Kisii County.
Yes.
So hii Kenya yetu mahali tunaelekea mahali babaya. So hii budget ikisomwa, sisi tulipigia Ruto kura ili maisha yetu aweze kuangalia maisha ya chini. Tafadhali mimi naomba sana washukize bidhaa fulani, mwananchi wa Kenya asiumie sana.
Ni bidhaa kama gani ungetaka washukishe?
Bidhaa kama unga wanasema ati imeshuka. Kwa kusema ukweli, unga iko 200 na haijashuka, na ambapo tunaambiwa unga imeshuka 150 ama 130. Unga kuna mahali pengine wanauza 200 to 50. So unga mwananchi ndiye anategemea sana, na mkate pia inafaa ishuke juu mwananchi anategemea mkate kunywa chai kila asubuhi. Tafadhali mimi nawaomba washukize hizo vitu, ndio mwananchi wa kawaida aweze kufurahisha maisha yenye ambapo alikuwa anafurahisha kitambo. Kila kitu imepanda. So mimi ningependa mheshimiwa angalie hiyo vitu, bidhaa fulani mwananchi yenye anateseka asukishe.